Na beki kisiki Benjamin Asukile, moja kati ya wachezaji ambao huwa ni kivutio sana hata wanapokwenda kucheza na timu pinzani, basi washabiki huwa wanageuka wanamshabikia yeye. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo yanayaje?
Poa kabisa.
Poa kabisa.
Pira pira?
Pira lipo.
Pira nini tunaliita
Ili pira kwata pira gwaride.
Jumapili hiyo.
Jumapili ipo.
Bwana, unakwenda kukutana na Jezi Moloko ambaye kama tulishuhudia msimu uliopita ulipelekeshana sana na Kisinda ambaye sasa hivi nafasi yake anacheza Jezi Moloko. Umejipanga?
Mimi siangalii mchezaji mmoja. Wala simuangalii Morocco au simuangalii nani. Mimi naangalia kucheza katika kumuomba Mwenyezi Mungu kuperform. Lakini siangalii kusema eti kule una Morocco au kuna nani. Ni mchezaji yoyote atakayecheza basi tutaweza kupambana nao humo uwanjani ili tuweze kupata matokeo.
Unasema mara nyingi mnapokuwa mnakwenda kucheza Simba, Yanga, Azam mnakaza sana, mnang'ata sana meno. Ni kwamba kweli mnakamia timu, mnakamia mechi mnapokutana na hizi timu kubwa tofauti na hizi timu ndogo au?
Mimi nafikiri wao ndo wanatukamia sisi, ila sio sisi tunawakamia wao. Usione Tanzania Prison ukaiona kama timu ndogo, hii ni timu kubwa sana.
Kwa nini?
Kwa wasituone kama sisi ni underdog. Hata kidogo. Sisi ni timu kubwa. Kwa mimi ninavyoona wanavyosema tunacheza na Azam na Yanga na Simba tunakamia, hata wao wanatukamia sisi. Na ndio maana nafikiri huko mpaka sasa wenyewe wanafikiria wataingia vipi. Ndio ujue kuwa sisi tuko comfortable kabisa.
Wewe ni nahodha wa timu hii Tanzania Prisons na mwenendo wa timu yako unauona, sifikiri kama pengine utakuwa unaridhishwa sana. Vipi unakaa kuzungumza na wachezaji wenzako kuhakikisha kwamba hizi timu, hizi mechi zinazokuja kuendelea mnafanya vizuri, hususan mechi mnayokutana nayo siku ya Jumapili?
Ni kweli matokeo ya mechi zetu zingine hayaridhishi, lakini kuwepo kule chini hakumaanishi kuwa sisi tumepotea, kwa sababu kucheza mechi ya kesho kutwa na sio mwisho wa ligi. Ligi bado inaendelea na bado tupo, na kule tutaondoka wakati wowote ule. Hamtaamini kitakachotokea.
Ni kweli ukienda uwanjani unacheza na mashabiki wa timu pinzani kwamba kuonyesha bwana mimi naweza au hivi vipi?
Yaani nikionaga umati ule mkubwa ndo sisi timu yetu inatupaga mzuka sana. Wale mashabiki wanaokuja wa Yanga wa Simba au wa timu zingine zile kubwa, sisi tunaonaga ndo mashabiki wetu hao yani. Unaona? Kwa hiyo yani sisi tunakuwa burudani kabisa yani. Kwa hiyo yani si kwamba tunacheza sema na mashabiki kuwaonyesha kusema eti mashabiki wa Yanga Simba, hapana. Sisi tunachoingia uwanjani ni kwenda kutafuta matokeo tu. Kwa sababu hili lipo pira kwata pira gwaride kama kawaida, yani hili lipo siku zote.
Nini unawaahidi wana Prison?
Kwa mashabiki wa Tanzania Prison naomba wasiwe na wasiwasi na mwenendo wa ligi yao kwa sababu wa timu yao, kwa sababu tuko mwishoni, kwa labda ndo timu itapotea. Hilo nishawaambia toka mwanzoni, kwa hilo wasiwe na shaka, wawe na imani kuwa kule tulipo ni kwa muda tu. Haya yanatokea ni mambo ya mpito. Kwenye mpira ni vitu vya mpito, vitu kama hivi kwenye maisha aina yoyote. Kuna kupanda, kushuka, afu baadaye unaweza kaa level. Tunaitafuta nafasi tatu za juu. Uwezekano upo kwa sababu hii ni ligi, au sio mtoano. Hii ni ligi. Sasa kama hii ni ligi, yoyote yule anaweza kateleza. Unaona? Yoyote yule anaweza kateleza na ukashangaa unasogea kule. Kwa sababu Mungu umpa mtu kwa wakati. Kwa wakati wetu na sisi anaotupa Mungu unakuja.
Nikushukuru sana Captain.
Amina.
Huyo ni Captain Beki Kisiki Benjamin Asukile, ni moja kati ya kivutio naweza nikasema hivyo katika timu ya Tanzania Prisons ambao mara nyingi akiwa uwanjani ana vitu vitu vyake hivi na watu huwa wanaambizana, bwana huko, oya mnakwenda kucheza na Tanzania Prisons, kuna Benjamin Asukile. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kuna wachezaji wengi, lakini kwa nini mara nyingi inakuwa ni yeye? Tulikuwa tukishuhudia mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Prisons dhidi ya Yanga Sports Club ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi huu wa 12 mwaka 2021 katika uwanja huu hapa wa Nelson Mandela Rukwa. Hapa ndipo ambapo mambo yatakuwa hivyo. Pichi itakwenda kuamua, dakika 90 za mchezo zitakwenda kuamua nani ni nani. Mimi naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana.
Mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana. Tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.